Vyuma vitatu kafu mikononi mwa Nabi, wakati Yanga wakiwa wamebakiza 50% ya kufanikiwa kutinga katika hatua fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kuna jambo kubwa kocha wa timu hiyo Nabi pamoja na benchi la ufundi wanalifanya kwa ajili ya msimu ujao wa kimataifa. Yanga kwa sasa wamebakiza mchezo mmoja marudiano dhidi ya Marumo Gallants, huku wakihitaji sare, ushindi au kichapo cha bao 1-0 ili waweze kutinga fainali ya shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo. Katika kuhakikisha kuwa msimu ujao unaendelea walipoishia katika michuano ya kimataifa, kocha Nabi ameonekana kuanza safari ya kuanza mapema kusaka majembe mapya kupitia michuano hiyo ambayo amekuwa akitumia staili ya aina yake. Tumemshuhudia kocha Nabi mara kwa mara baada ya michezo kumalizika akifanya mazungumzo na wachezaji ambao amekuwa akimvutia akiwa sambamba na meneja wa timu hiyo Walter Harrison, jambo ambalo ni ishara nzuri kuelekea katika dirisha kubwa la usajili msimu ujao. Mpaka sasa kwenye michuano ya kimataifa linamsaka kocha Nabi akifanya mazungumzo na wachezaji watatu ambao wote walionekana kuisumbua Yanga na wamefanya vyema katika michuano hiyo kama ifuatavyo. Katlego Otladisa wa Marumo Gallants, mchezaji wa mwisho kwa kocha Nabi kuonekana akizungumza naye ni Katlego Otladisa kutoka Marumo Gallants katika mchezo ambao Yanga walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Otladisa alikuwa amevaa jezi namba 11, aliwasumbua sana Yanga kutokana na spidi yake na chenga, jambo ambalo baada ya mechi kumalizika Nabi alimtumia meneja Walter Harrison kuzungumza naye na alionekana akimwomba namba yake. Namba 2, Maurice Chuku wa Rivers United. Chuku ni kiungo mkabaji lakini akiwa anaweza pia kucheza kama kiungo mshambuliaji. Mchezaji huyo baada ya kuonekana kwa vuruga viungo wa Yanga kama kawaida yao, Nabi na meneja Walter Harrison walizungumza naye kwa dakika 2 jijini Dar es Salaam, hali ambayo ilikuwa si ya kawaida, jambo ambalo liliashiria kuwa walikubali kazi yake, huku pia meneja huyo alionekana kuwa na simu akichukua mawasiliano yake. Namba 3, Chekana Diakite wa Real Bamako. Huyu ni winga Real Bamako ambaye katika mchezo ambao Yanga walikuwa ugenini nchini Mali alikiwasha sana kiasi cha kocha Nabi kuzungumza naye baada ya mpira kumalizika. Lakini hata baada ya mchezo wa marudiano akiwa Dar, bado kocha Nabi alikwenda tena kuzungumza na mchezaji huyo, jambo ambalo lilionyesha kuwa huenda kuna mambo usajili alikuwa akiendelea kati yao.